Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallam, Mtume kasema, wa majtamaa qaumun, hawajakusanyika watu, fi baitin, katika nyumba, min buyuti llahi, katika nyumba za Mwenyezi Mungu, ambao utakuwa ni msikiti. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, ambao ni misikiti. Kwa hivyo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ni msikiti. Angalau inaweza ikaingia madrasa, na wale wa tarika wataingiza na zawia nao. Ukianza kufungua mlango tu kila mmoja ataingiza chake. Ukiingiza madrasa na tarika atakwambia na zawia limo, eh? Lakini ni baitu min buyutillah, manake nyumba hii imewekwa kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna tena mambo yetu sisi pale, ni ya kiibada tu yamekaa. Yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Isitoshe wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana baina yao. Sasa leo kaanzishe khitma namna hiyo kwamba zinasomwa aya alafu inatolewa tafsiri alafu ndo anaombewa marehemu. Uone kama utaambiwa umeleta bid'a, wakati hiyo khitma yenyewe yote bid'a. Lakini sasa ukileta kitu kipya kitakuwa na hiyo ni bid'a ndani ya bid'a. Si wanafundishana. Sasa kwenye khitma kuna darasa pale, yatadarasuna bainahum, wanafundishana baina yao. Kwani kuna ubaya gani mkifanya khitma ikasoma Qur'an alafu akatolewa mawaidha? Wako wengine wanafanya kidogo siku hizi, inatoka mawaidha kidogo yanasala, lakini haraka haraka bwana, maliza maliza. Hapa si pahala pa mawaidha, huu si muda wa mawaidha. Muda wa kufanya nini huu? Kula halua. Wayatadarasuna bainahum, na wanafundishana kitabu hicho baina yao, illa isipokuwa nazalat alaihim sakina, huwashukia utulivu. Ili Sakina ni jina la mwanamke hasa kwa Wahindi. Wahindi mwanamke anaitwa Sakina, eh? Bora zaidi Sakina. Lakini na vijana Sakina vile vile waliwahi kutafsiri kile kigari kidogo cha polisi kinachokuja mbele, wasema kisakina kile. Sijui kwa nini wamekiita kisakina vijana, eh? Mara anakiita kigofu, mara kisakina, ali mradi majina 99 99 sio ile namba yao ya zamani. Kuna mwembe si ushakatwa dachi anaujua mwembe 99, eh? Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa uteremka juu yao utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na wanafunikwa na huruma au rehma za Mwenyezi Mungu. Na ghashia akasema hugubikwa, yani kufunikwa wote wote ndio ghashia. Walaili idha yaghsha, wanagubikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, yani wanafunikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa hafathumul malaika, na huwazunguka malaika, wanawazunguka malaika kama vile wanawafanyia ulinzi. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na atawataja, anawataja Mwenyezi Mungu kwa wale alionao yeye, yani kwa malaika, kwenye kundi la malaika Mwenyezi Mungu anawasifu hao waliokusanyika wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufundishana baina yao. Kwa hivyo itaingia darsa, itaingia tafsiri, kufundishana kitabu cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika watawazunguka na Mwenyezi Mungu atawataja kuambia malaika, angalieni waja wangu wale wanavyosoma maneno yangu na kufundishana maneno. Anajifakharisha Mwenyezi Mungu mbele ya malaika. Rawahu Muslimun, amepokea Muslim. Mpaka adhana bado dakika ngapi? Mimi sipendelei kuanzisha mlango mpya. Huu babu fadhili wudhui ni mlango mpya. Tuna nafasi ya maswali na majibu kama yapo. Maswali. Ngoja ngoja, usifanye haraka. Twende moja moja. Hiyo hadithi ipo, iqra'u ala mautakum surata Yasin. Lakini ipo nyingine inayoongeza neno hina mautihim, wakati wa kufa kwao. Iko nyongeza ziada katika riwaya inasema hina mautihim, wakati wa kufa kwao. Kwa hivyo ndio maana wakasema Yasini inakuwa ni ule wakati wa kukata roho, na ndio wengi walio qualify hapo. Lakini wako waliosema kwamba na baada ya kufa, katika hilo maana ya kwamba yeye ni maiti, basi hata baada ya kufa anaweza akasomewa. Ipo hiyo rai ya pili, lakini kubwa yenye nguvu ni kwamba wakati wa kukata roho ndio anaposomewa. Tutampa mtu mwingine nafasi, utarudi kwako. Twende mbali. Hakuna swali dogo, wewe uliza.